Sasa Mwenyezi Mungu anahoji kwa njia ya kuthibitisha, alaisa fi jahannama mathwan lilkafirina, je, katika jahannam hakuna makazi kwa makafiri? Basi wajiandae. Alaisa, je, hakuna fi jahannama, katika fukuto la jahannam, mathwa, makazi, mathwan, makazi, lilkafirina, kwa makafiri. Yapo makazi kwa makafiri. Istifhamu hii takriri ya kuthibitisha kwamba kweli katika jahannam yako makazi kwa makafiri. Maana yake nini? Kwamba madhali wamemzulia Mwenyezi Mungu uongo na wamekadhibisha, wameita uongo aliyoyaleta Mwenyezi Mungu, basi wajiandae, makazi yao yako motoni. Alaisa, je, hakuna fi jahannama, katika jahannam, mathwan, makazi, lilkafirina, ya makafiri. Thawa yaswi wama kunta thawiyan fi ahli Madyana, na hukuwa mkaazi katika watu wa Madiana, anaambiwa Muhammad. Haya, ainofuata, walladhi jaa bisidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun, na yule ambaye kaja na ukweli, wa saddaqa bihi, na akasadiki kwa sababu ya huo ukweli. Wengi wanasema sababu ya aya hii kuteremka au anayezungumzwa kwenye aya hii ni Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu. Wengi wanasema hivyo, ingawa wengine wanasema tu inazungumza kwa ujumla wake, lakini wengi katika wafasiri wanasema imemhusu Abu Bakar as-Siddiq, katika wanazuoni wa Kisuni, wanazuoni wa Kibadhi na wengine katika tafsiri zao. Ukiondoa Shia, bila shaka msimamo wa Shia kwa Abu Bakar unajulikana. Kwa hivyo hawawezi kusema aya hii inamhusu Abu Bakar, lakini itaingia kila mtu. Walladhi jaa bisidqi, na yule aliyekuja na ukweli, wasaddaqa bihi, na akausadiki ule ukweli. Na yako mambo hapa yanayoelezewa katika historia kuhusu Abu Bakar radhiallahu anhu. Moja ni ile safari ya Mtume salam kwenda Miraji. Mtume salam alipokwenda safari ya Miraji, aliporudi akasema, nimekwenda mbinguni, nimeona kadha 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 kadha. Wale wasomwamini bila shaka yote walipata sababu kubwa zaidi ya kumpinga. Wasema haya, akazidi tena, anaona kujiita mtume haitoshi, sasa kajifanya ndege asokuwa na mabawa, anakwenda mbinguni akirudi, maneno kila aina. Na baadhi ya watu waliomwamini ikawa kidogo wanatia wasiwasi wasiwasi, isijekuwa hii shona suti kesho naapishwa burungutu kidogo, wakawa mguu nje mguu ndani. Wakati haya yakiendelea pale Maka, Abubakar radhiallahu anhu alikuwa kwenye safari zake za biashara, hayupo, lakini alikuwa ndo mtu ambaye amempiga tafu Mtume sallallahu alaihi wasallam sana, kamunga mkono kwa nguvu zote mapema sana. Sasa wakakaa makafiri wa Maka wakasema Abubakar hayupo, lakini tusubiri tarehe zake za kurudi, tumwahi kabla hajaingia kwenye mji, wakati huko huko kwenye viunga, tukamuulize hili analikubali. Akilitilia shaka Abubakar hili, Muhammad amekwisha, kwa sababu ni mwega wake mkubwa anaoutegemea, na tumuwahi kabla hajapata dozi kutoka kwa Muhammad. Kwa hivyo wakaweka watu wametegesha kwenye viunga kwa zile tarehe ambazo anatarajiwa Abubakari aje. Basi na Abubakari alipoingia tu wakamwahi kwenye mji, wakamwambia, bwana, yaliyoko mjini una habari nayo? Akasema sina. Rafiki yako kashazua mambo makubwa makubwa. Ehe, unamkusudia Muhammad? Eh. Kasema nini tena? Kasema kaenda mbinguni na kurudi yake kwa usiku mmoja. Akaambia, ikiwa haya mnaonambia kayasema yeye kweli, basi itakuwa ni kweli, lakini ikiwa mnayasema nyinyi kwa yeye hakuyasema, itakuwa ni uongo. Lakini ikiwa kayasema yeye, basi itakuwa ni kweli. Wakaambia, anta siddiq tusaddiquhu fi kulli shay, we msadikishaji tu, unamsadiki katika kila jambo.
Hivyo hata hili jina la kuitwa Abubakar Siddiqi kumbe halijatoka kwenye vinywa vya Waislamu, limetoka kwenye vinywa vya makafiri, tena kwa nia ya kumlaumu, sio nia ya kumsifu. Lakini tizama matokeo yake, imekuwa ndio sifa yake, amezikwa kwa jina la Abubakar Siddiqi, wakati jina lake ni Uthman ibn Abi Quhafa. Lile la Uthman nalo lilikufa mwanzo, akaitwa Abubakar ibn Abi Quhafa, lakini maarufu watu wote wanamjua Abubakar Siddiqi mpaka kazikwa ndio hivyo. Na mpaka leo ukiwauliza asilimia zaidi ya 90 ya Waislamu wakiwemo wanavyuoni wakubwa kubwa hawajui halisi jina lake halisi nani, wasema Abubakar Siddiqi. Ndio wanazuoni wengi wanasema habari hizo wakati wanapotafsiri aya hii. Lakini kila aliyekuja na ukweli na akausadiki ukweli, walladhi jaa bisidqi wa saddaqa bihi, na yule aliyekuja na ukweli akausadikisha ukweli. Wako wanaosema aliokuja na ukweli ni Mtume Muhammad sallam, na akausadikisha kwa maana akautekeleza kwa vitendo ule ukweli aliokuja nao. Kwa hivyo hawa wanaondoa kutaja habari za Abubakar Siddiqi, na hasa wale ambao hawapendi kumsifu Abubakar Siddiqi wanaondoa maelezo haya, ndio watoa wasema walladhi jaa bisidqi, na yule aliokuja na ukweli ambaye ni Muhammad sallam, wasaddaqa bihi, akausadikisha kwa vitendo ukweli ule aliokuja nao. Lakini si tafsiri za ugomvi wala mgogoro, ni tafsiri za maelewano zaidi, eh? Wala usende ukaanza kubishana, Abubakari na nini, utakupigana mesimo. Kianza kukunja mashati, hayo ni yako wewe. Mimi sijakufundisha ukakunja mashati, mimi kufundisha ufahamu maelezo ya fasiri mbali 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 juu ya aya hii. Ulaika humul muttaquna, watu namna hiyo ndio wamchao Mwenyezi Mungu. Ulaika inarudi kwa wingi, ingawa huku ilikuja kwa mufrad. Walladhi ni mufrad, jaa bisidqi, alokuja na ukweli, wasaddaka bihi, na akausadikisha ukweli huo. Ulaika, watu namna hiyo, humul muttaquna, hao ndio wamchao Mwenyezi Mungu wanaojiepusha na mambo ya madhambi. Kwa hivyo ulaika inarudi kwenye dhamiri ya jamaa. Hii inaitwa iltifat katika fani ya tafsiri. Unazungumza habari ya mtu mmoja, halafu unakuja kuingia habari ya watu wengi. Walladhi jaa bisidqi wa saddaqa bihi ulaika, watu namna hiyo, si mtu mmoja huyo, akiwa yeye na wanaofanana na yeye, humul muttaquna, basi hao ni katika watu wanaomcha Mwenyezi Mungu, wanaojiepusha na dhambi. Sasa nini matokeo yake? Lahum ma yashauna inda rabbihim, watakuwa nacho wanachokitaka kwa Mola wao. Lahum ni chao ma ambacho yashauna wanakitaka inda rabbihim, kwa Mola wao. Wengine wanasema hii itakuwa peponi, wengine wanasema hapa hapa duniani tayari Mungu kashawapa karama, wakiliomba jambo linakuwa. Lahum ma yashauna inda rabbihim, ni lao wanaolitaka kwa Mola wao, wakiomba chochote Mungu anawapa, mustajabu dua, kwa sababu jau bisidqi wa saddaqu bihi. Na wako waliosema watapata huko peponi wanachokitaka kwa Mola wao, lakini inaelekea zaidi hapa hapa duniani wanacho wanachokitaka kwa Mola wao. Dhalika jazaa'ul muhsinina, hayo ni malipo ya watu wanaotenda mema. Watu wanaotenda mema Mwenyezi Mungu anawalipa, wanakuwa makbulu dua, wakiomba kitu kinakuwa. Na kwa sababu hawaombi vitu vibaya, wanaomba vitu vizuri. Ogopa sana kumuudhi na kumtendea mabaya mtu kama huyu. Akinyanyua mikono juu, ya Rabbi, ya Rabbi, ninusuru kiumbe chako huyo ananidhulumu, utapata bakora, si mchezo. Mtu mmoja alikwenda kwa shekhe fulani huku mjini zamani, akaambia shekhe, mie kila nalolifanya haliwi na haribikiwa, niombee dua. Akamwombea dua. Baada ya miezi mitatu akaenda tena, sema shekhe, bado. Akaambia nenda kafikiri vizuri, kuna mahala umejikwaa. Basi jamaa kanapita njiani kila mara anatazama mawe na nini, labda nilijikwaa hapa. Akarudi, shekhe, sikumbuki kama nimejikwaa, mimi napita njia hizi zote sawa sawa. Akaambia a, sikusudii kujikwaa barabarani. Yuko mtu mwema sana, wewe umemtendea jambo baya, hukumtendea haki. Rudi kamuombe radhi, utubu kwa kosa lako.
Na kweli akafikiri, akajikuta kamdhulumu mtu mmoja mnyonge, lakini anafanya ibada sana. Ikabidi amrudishie ile haki na amuombe radhi. Na baada ya hapo mambo yake yakanyoka. Sasa wakati mwingine hatujijui, unaona kila jambo unalifanya halendi halendi halendi, kumbe kuna mahala we umemkwaa kipenzi wa Mwenyezi Mungu, hukumtendea haki, umemuonea, umemdhulumu, na wewe ulimuona mdogo takataka tu kama kijani kikavu. Basi wao wakiomba kwa Mwenyezi Mungu, ya Rabbi ya Rabbi, muoneshe huyu, we si mchezo. Lahum ma yashauna inda rabbihim, basi wanachokitaka wao kwa Mola wao. Dhalika, hilo, jazaul muhsinina, ndio malipo ya watu wanaotenda mema, kupewa wanachokitaka. Liyukaffira anhum aswa alladhi amilu wa yajziyahum ajrahum biahsani alladhi kanu ya'malun. Liyukaffira Allahu, ili afute Mwenyezi Mungu anhum, kwao, aswa, abaya zaidi, alladhi amilu, walolifanya huko mwanzo. Kama walifanya makosa, basi Mwenyezi Mungu ayafute. Wayajziyahum, na walipe ajrahum, ujira wao, biahsani, kwa ubora zaidi, alladhi, kuliko kile ambacho kanu yaamaluna, waliokuwa wakikifanya. Mwenyezi Mungu anafanya mawili: moja, anafuta makosa walioyafanya, lakini pili, atawalipa kwa mema zaidi kuliko wanavyofanya. Yaani Mwenyezi Mungu halipi kama vile biashara. Sukari shilingi ngapi? Kilo shilingi 3000. Basi akakupa hiyo kilo moja kwa 3000 zako. Yeye unafanya jambo moja anaanza 10 na kuendelea. Yaani malipo yanakuwa zaidi. Ukaenda kwa hesabu hizo, maana kama vile Mwenyezi Mungu sisi ile pepo anatupa bure tu, na hizi sababu anatoa bure tu. Wewe ukafanya jema moja alafu yaanzie 10 na kuendelea. Wapi kuna biashara hiyo? Wapi? Kwa mtu akwambie nenda kaniletee nazi gunia moja, halafu uliza bei ya nazi huko shingapi mjini. Ikiwa inauzwa shilingi 1000 nazi moja, mimi kwa kila nazi moja nitakupa 10,000. Nani anaweza kafanya biashara hiyo? Mwenyezi Mungu biashara hiyo ndio anaoifanya. Man dha alladhi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu adhafan kathira. Nani ambaye atamkopesha Mwenyezi Mungu mkopesho mwema, kwa sababu hamlipi leo, atakuja kumlipa baadaye. Huo ndio mkopesho kwa uita. Tena Mwenyezi Mungu pale kajishusha akasema anakopa. Mungu anakopa. Yaani nyie mema yote mnayofanya kama vile mnamkopesha, yatakuja kukulipeni. Tena maradufu, marundo kwa marundo, kututia tamaa ya kufanya mambo mema, kutupa hamu ya kutafuta thawabu. Lakini watu wana hamu ya kutafuta dhambi, hawana hamu ya kutafuta nini? Thawabu. Hilo ni tatizo na ni changamoto. Liyukaffira Allahu anhum aswa alladhi amilu, ili awafutie Mwenyezi Mungu baya zaidi walolifanya katika maisha ya dunia. Wayajziyahum, na walipe ajrahum, ujira wao, biahsani, kwa bora zaidi, alladhi, kuliko lile ambalo kanu yaamaluna, walikuwa wakilifanya hapa duniani. Kazi mbili zinafanyika: moja, yanasamewa makosa; pili, yanalipwa malipo bora zaidi. Ndo kanuni ya Mwenyezi Mungu. Alaysa Allahu bikafin abda, je, hajawa Mwenyezi Mungu mwenye kumtosheleza mja wake kwa utaratibu huo? Bado tu hatutosheki, haturidhiki, tunataka tupewe nini? Tuko duniani kwenye nyumba ya mtihani, tufanye mitihani, tukifanya vizuri tutalipwa vizuri zaidi kuliko tulivyofanya, na tukifanya vibaya tutalipwa sawa na tulivyofanya. Bado tu hajatosha Mwenyezi Mungu. Alaysa Allahu, je, hajawa Mwenyezi Mungu bikafin, mwenye kumtosheleza abdahu, mja wake kwa namna hiyo aliyoiweka? Hakutaka tena Mwenyezi Mungu kuendelea, tujibu sisi wenyewe kwenye vichwa vyetu. Bila shaka bala bala, hebu tuseme sote bala bala bala. Ehe, ile alaisa jibu lake bala. Alaysa Allahu biahkamil hakimina, bala. Alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya almauta, bala. Alaysa Allahu bikafin abdahu, bala. Ndio jibu lake.
Bila shaka ndio hivyo kwa Mwenyezi Mungu anamtosheleza mja wake. Wayukhawifunaka, na wanakutia hofu wewe, billadhina min duni, kwa wale ambao wako chini yake Mwenyezi Mungu. Anaambiwa Mtume salam na anaambiwa binadamu yoyote kwamba wanakutia hofu kwa vitu ambavyo viko chini kabisa, havina uwezo. Duni manake chini, vya daraja la chini kabisa. Ndio Kiswahili nasema huyu mtu duni. Juma Balo si yule aliimba akasema, dalili ya mtu duni, tizama vitendo vyake, ukimtia chupani atatoa kidole chake. Yaani mtu akiwa dhalili, wewe mtizame vitendo tu. Hata ukimtia kwenye chupa ukamfunika na kifuniko pale, mwanangu nkustiri, twenzetu shughulini, atakitoa kizibu atoe kidole, nimo humu. E bwana we kaa humu ustirike. Dalili ya mtu duni, tazama vitendo vyake. Hata ukimtia chupani atatoa kidole chake akuoneshe kwa yupo. Atafanya tu vituko, yani lazima tu.